Tusalie mumo humo siasani, ambapo seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amemhimiza kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kuangazia maendeleo badala ya kuchochea mizozo ya kisiasa nchini. Wakati huo huo, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amewashtumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka jamii ya Kamba kwa madai ya kutumiwa na serikali ya Kenya Kwanza kumhujumu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Mwanahabari wetu wa siasa Gichuki Wachira anazamia swala hili kutupa mengi katika ulingo wa siasa.
Akizungumza katika kaunti ya Tana River, Seneta Danson Mungatana alimshutumu kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kwa kujihusisha na siasa za kuwagawanya wananchi badala ya kuuza sera za maendeleo. Kwa mujibu wa seneta huyo, siasa za makabiliano haziwezi kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Hivyo ndio Gachagua yuko akisimama, ukimuuliza huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, wewe mpango wako ni nini? Hasemi, hana mpango. Ukimuuliza mpango ni nini? One time, one time.
Katika kaunti ya Machakos, naibu gavana Francis Mwangangi aliwashutumu vikali wabunge wa Ukambani wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza, akiwatuhumu kwa kutumiwa kuvuruga azma ya urais ya Kalonzo Musyoka. Naibu gavana huyo alitilia shaka chanzo cha pesa zinazotolewa Ikuluni kwa makundi mbalimbali.
Nimeona hapa kuna pesa inabebwa na magunia inatembea huku. Hata hii Mumbuni tulikuwa na huyo kijana hapo na Mnyaka, tunaambiwa wamebeba fedha nyingi na wanasema watakuja kununua. Yaani sisi wale watu wa eneo hili tumekuwa watu wa kununuliwa. Sasa hapo mjue tutafanya nini?
Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ametuhumu uongozi wa chama cha Ford Kenya kwa kuchochea vurugu za kisiasa katika eneo la Kabuchai kabla ya uchaguzi mdogo wa wadi unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Lakini you made a statement jana kwa matanga, ukasema kura ikifika watu wengine watahama hii Kenya waende Uganda. I want to tell Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, don't use threats, don't use violence, we will not buy. Hatutakubali wewe kuanza kuthreaten watu hapa Bungoma.
Wangamati amewasihi wakazi wa Kabuchai kudumisha amani wakati huu wa kampeni. Gichuki Wachira, Darubini.